Akiwakilisha wajumbe wote walioongozana naye kutoka kule Zanzibar, Sheikh Khamis Abdul Hamid. Walaka aidan ma la yaqilu an 7 daqaiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na baraza lako, siendi mbali, dakika 7 sio nyingi, ila kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, kharajtu minan nikahi walam akhruju minas sifahi min ladun adam ila an waladani abi wa ummi. Mimi Muhammad nimetoka katika silsila iliyokuwa sahihi ya ndoa zake, si kutoka katika mtungo uliokuwa mbovu katika ndoa zake, tokea Nabii Adam mpaka nilipozaliwa na mama yangu na baba yangu. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametoka kwa Adam, amekuja kwa Shith, Shith ibn Adam, amekuja kwa Nuh, amekuja kwa Ibrahim. Ibrahim akapata watoto wawili, awali akapata Ismail na baadaye akapata Ishaqa. Ismail amezaliwa na mama Hajar na Ishaq amezaliwa na mama Sara. Ismail akaja akaekwa Maka, ndio asli yake, ndio maana akaambiwa la uqsimu bihadha albalad wa anta hillum bihadha albalad, wewe ni halali kuwapo hapa, wewe utarudi tena hapa, na wewe umehalalishwa kupigana katika ardhi ya Maka kwa saa moja. Pana tafsiri tele hapa, wa anta hillum bihadha albalad. Ndani ya Ismail alayhi salatu wassalam likapatikana kabila la Quraish, na ndani ya Quraish likapatikana kabila la Bani Abdul Muttalib. Quraish, Abdul Muttalib, kwanza Bani Hashim, ndani ya Bani Hashim Bani Abdul Muttalib, ndani ya Bani Abdul Muttalib akazaliwa Abdallah, na Abdallah akamzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye mwenyewe anasema mathali wa mathalu al-anbiya'i min qabli kamathali rajulin bana baitan fa ahsana bina'ahu wa ajmalahu wa kana an-nasu yatufun wa yaquluna halla hadhihi al-labina laula hadhihi al-labina fa ana al-labina. Mimi na mitume waliopita sawa sawa na mtu aliojenga nyumba akaitengeneza vizuri na akaipamba, ila katika zawia moja, pembe moja, hapana tofali. Watu wakawa wamesifu nyumba ile, wanasema lau lingekuwapo tofali lile, basi nyumba hii ingekuwa nzuri zaidi. Mtume akasema fa ana labina, mimi ndio hilo tofali mnalosema limekuja kukamilisha nyumba. Wa ana khatimul anbiya, na mimi ndio mwisho wa mitume. Na yeye mwenyewe akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa katika aya iliyofasiriwa katika surati Saf, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ndani ya surati Saf imekuja ismuhu Ahmad, yeye ni Ahmad, yeye ni Muhammad. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli rusul Afa imata au kutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Muhammadur Rasulullah walladhina amanu ma'ahu ashiddau ala al-kuffar ruhama. Kwa hivyo kaja kwa jina la Muhammad, ndo akasema ana Muhammadun wa ana Ahmadun wa ana al-Mahi wa ana al-Hashir wa ana al-Aqib wal-Aqib alladhi la nabiyya ba'dahu. Amekuja kukamilisha utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kazi yake alokuja nayo akasema, taraktu fikum ma in i'tasamtum bihi lan tadhillu bihi abada, kitabullah wa sunnati rasulillah. Tukamate kitabu cha Allah, tukamate hadithi za Mtume, ndio tutakuwa tumemfuata Mtume Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.